Gachagua saa hii anako kwa Munyoro, aje akae kwake, atulie kwake, akimbishana na wajukuu. Gachagua hana kitu yote ya kutuambia saa hii. Hii ni propaganda ako nayo tu ya kudivide and rule, lakini saa hii tushairefuka. Gachagua kaa kwako. Saa hii tuko na upinzani yenye kuna kiongozi yenye ako na akili, si ya upinzani ya Gachagua, upinzani ya Fred Okengo Matiang'i, huyu atatusaidia. Nikiingilia mambo ya Linda Mwananchi, na hii Linda Mwananchi wanasema eti oh, eti ni reflection ya ODM. ODM kama umeshindwa kuunda ground zenu, ng'oo. Pia mimi narudia ng'oo. ODM kimbizeni rali zenu, linda ground zenu. Achana na mwingine kama Sifuna akimbie pia yeye. Amekimbia, pesa alikuwa nayo imeisha. Aje achangishe, ndiye akaende kusimama akianguka. Asirudi kufanya vibarua. Nasema hivyo nikiamini ya kwamba wakati mahali unaona Mluhya anasema naenda peke yake, ikifika wakati wa election Mjaluo anampanga tena, Mjaluo atamwambia ni huku, bado watasumbuana, watafutana huku side nyingine. So hao tu ni ile moto ya makaratasi yenye yezi choma hata mahindi, ikiwepea tu upepo ikipita inazima. Mimi nataka kuongelea hii opposition yetu. Opposition yetu iko imara. Na iko imara kwa sababu gani? Ule rais ambaye anaenda kusimama na opposition ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ambaye ndiye atakuja kunasua Kenya yetu. Naongea hapa, mwingine anakirika hapa, hajui kwamba hizi simu zimekuja hapa na kuongea kwa kamera ni Fred Okengo Matiang'i alifanya hiyo kazi. Si hata zingine unaweza kumshukuru. Bila Okengo sasa hivi ungejua mambo ya digital. Bana, tukae serious za zingine. So ukikaa hapo ukikaa kwa kamera, patia heshima Fred Okengo Matiang'i. Bila yeye ungejua smartphone, au ungejua TikTok ingekuwa kwa katururu. Okengo ndiye alifanya kazi mzuri. Alikaa kwa ICT akabadilisha mambo. Akuja akakaa kwa education akabadilisha mambo. Akuja akakaa kwa interior akabadilisha mambo. Hapo ndiye alimaliza wakora wote. Ulikuwa unasikia mambo ya wakora tu wanasumbua wa Kenya. Ulikuwa unasikia mambo ya gunism akiwa kwa interior. Hiyo ndio rais ambaye atakaa kwa hii Kenya yetu asaidie mwananchi wa kawaida ambaye anateseka hapa. Sasa hapo unaongea kidogo na ukitoka hapo unatembea ukiangalia nyuma kwa sababu hujui anayekufuata.
30 seconds.
Kwa sababu sasa hivi unaweza pigwa sweep upatikane kama uko Sayuni, unaenda kwa mko ukiwa Sayuni. Asante sana speaker.
Time up.